Jinsi ya kukata sketi ya mshazali. Sketi ya mshazali inakatwa kwa prosesi zifuatazo. Awamu ya kwanza, tunakunja kitambaa mara moja namna hii, tunakikunja mara moja namna hii. Baada ya hapo, tunaua pembe moja, tunabakiza pembe tatu, au kwa namna nyingine tunakunja kama vile tunavyokunjaga solo. Kwa tafsiri nyingine, tunakunja mshazali au trapeza, umbo la trapeza namna hii. Sasa baada ya kunyoosha, tunaangalia vipimo vyetu. Tunaanzia tumbo, tunakuja hips, kisha urefu wa chini. Hips tumbo ni 34. 34 tunagawia mara 4. 34 gawia 4 sawasawa na 8.5, tunajumlisha, tunaongeza inchi moja, inakuwa 9.5. Inchi moja ni ya kushonea,
Asai,
9.5.
naomba msaada.
Baada ya hapo ya kupima hiyo 9.5 kwenye tumbo, tunateremka inchi 9 kwa ajili ya kupima hips. Tunateremka inchi 9.5 hiyo hapo. Baada ya hapo tunaangalia hips ni inchi ngapi? Hips ni inchi 47. 47 tunagawia 4. 47 gawia 4 sawasawa na 11 na robo tatu. 11 na robo tatu tunaongeza inchi moja, inakuwa 12 na robo tatu, ambayo ndio hii hapa, 12 na robo tatu. Baada ya hapo tunapima urefu wa kwenye magoti inchi 18. Ni inchi 18, inchi 19. Inchi 19 ni urefu wa kwenye magoti. Kisha hapa tunapima kipimo cha kwenye hips. Tulichopima kwenye hips ndio tunapima hapa kwenye magoti, inchi 12 na robo tatu. 12 na robo tatu hiyo. Baada ya hapo tunapima urefu wa sketi. Urefu wa sketi ni 37. 37 ni hii hapa, tunaongeza inchi moja. 37 ndio hiyo hapo, kisha tunaongeza inchi moja inakuwa 38. Sasa huku chini, upana wa huku chini unategemea kitambaa chako mwenyewe, ila mara kwa mara kama hapa ni 12 na robo tatu, unaweza ukaongeza inchi 10 au unaweza ukaongeza inchi 8 au unaweza ukaongeza inchi 7. Sawa? Kwa hiyo 10 na robo tatu, 12 na robo tatu, mimi naongeza inchi 7, inakuwa 19 na robo tatu. 19 na robo tatu hiyo. Kwa hiyo tunapokuwa tumemaliza kupima, tunakuja kuunganisha vipimo kwa kutumia mistari michoro namna hii. Ukishafika hapo kwenye goti, inabidi uifate alama ya huku chini namna hiyo. Kama nilivyokuambia, upana au ni wewe mwenyewe utakavyotaka. Ukitaka iwe pana sana, ukitaka isiwe pana sana. Kwa hiyo mimi naweza nikaiacha hata hii 19 naweza nikaiacha nikaja huku zaidi, chini zaidi. Kitu kingine cha kukuelekeza ni mfano hapa kutoka kwenye kiuno hapa ni inchi 19. Pia inatakiwa upime huku inchi 19 kwamba iko wapi, ni hii hapa, sawa. Baada ya hapo, urefu kutoka hapa kwenye goti kuja chini, kutoka kwenye goti kuja chini ni inchi 19. Pia na hapa inatakiwa iwe inchi 10 na ngapi? 19. Kwa namna hiyo inchi 19, tupige mstari huu ili tuje tupime kulingana na vipimo 19, na hapa tunapima 19. Zamani huu mstari niliupiga bila kufuata utaratibu, kwa hiyo lazima ungekuwa sio. Kwa na hapa inchi 19 na hapa pia inchi 19, namna hiyo. Baada ya hapo tunaenda kukata nguo tulio kuwa tumeipima. Sasa tunakwenda kukata lining. Lining nimesema tunakunja vile vile kama tulivyokunja kitambaa tunachotaka kushona sketi. Kwa hiyo tunakunja na yenyewe trapeza au mshazali namna hiyo. Baada ya hapo tunanyoosha kama kawaida yetu, usiache kunyoosha. Baada ya hapo tunachukua kitambaa tulichokikata tunakiweka kwa juu. Malizie kwa kukukumbusha vile tulivyoanzia na tulivyo mpaka hapa tulipoishia, ili tuende tukashone. Sasa nakukumbusha kwamba tulianzia kukunja. Kwanza tulikunja kitambaa chetu pembe tatu au trapeza au triangle au mshazali, vyovyote vile utakavyo kuwa umekumbuka kusema. Kisha baada ya hapo, baada ya kukata hivyo, baada ya kukunja hivyo, tukagawa vipimo vyetu vya tumbo mara nne. Ilikuwa ni 8 na robo tatu, tukaongeza nchi moja kwa ajili ya kushonea ikawa 9 na robo tatu. Tukatoka hapo tukapima Kutoka kwenye tumbo kuja kwenye hips, kama siku zote huwa tunapima inchi 9.5. Akiwa mdogo tunapima inchi 9 na kuendelea. Kwa hiyo huyu tukapima inchi 9.5. Hapa tukapima hips ambapo tuligawia mara 4 tukaongeza 1. Baada ya hapo tulipima kipimo cha kwenye magoti kutoka juu kuja chini ni inchi 19. Kwa hiyo tulipima inchi 19 kulingana na tulivyompima mteja wetu. Kwa hiyo inchi 19 hapa tukapima kipimo cha kwenye hips 12 na robo tatu, na hapa tukapima 12 na robo tatu. Kisha huku chini ina depend wewe mwenyewe utakavyoona kwamba niongeze ngapi. Ukiona uongeze inchi 10 ni wewe, ukiona uongeze inchi 8 ni wewe, ukiona uongeze inchi 7 ni wewe, au inchi 6 ni wewe, ila isiwe ndogo sana. Jitahidi iwe kubwa kidogo na wala isiwe kubwa kupitiliza. Kwa hiyo hapa sie tuliongeza inchi kama 10 na tuliongeza inchi kama 8. Kwa hiyo kwenye 12 na robo tatu tukaweka inchi kwenye inchi 20 na robo tatu. Kisha tukachora kufuata vipimo. Tukatoka kwenye tumbo tukaja kwenye hipsi, tukatoka kwenye hipsi tukaja kwenye magoti, tukatoka kwenye magoti tukaipanua kulingana na vipimo tulivyovipima huku chini. Baada ya hapo kwenye kusawazisha urefu huku, kwa sababu inapokuja hivi ukisema unyooshe moja kwa moja vipimo vyake havitakaa sawa. Inabidi square yetu ya kwenye goti hapa iwe sahihi. Kama haiko sahihi, inatakiwa uirekebishe iwe sahihi. Kwa hiyo 10 na hapa tulipima 19 kwenye goti. Kwa hiyo na kutoka hapa mpaka hapa pima inchi 19. Itakapoishia 19 ya hapa, pima urefu wa kutoka kwenye goti kuja chini. Utakayoipata kutoka hapa mpaka hapa ndio uipime na hapa mpaka hapa, hapa mpaka hapa, hapa mpaka hapa, hapa mpaka hapa na hapa mpaka hapa. Ndio nguo yetu itakaa sawa. Mzunguko wa chini utakaa sawa. Sasa baada ya hapo tumemaliza, tunaweza tukaenda kushona, kisha baadaye tukakata belti tukaweka na nguo yetu ikawa imemalizika. Kiujumla hapa imebakia tu kushona, na kushona ni rahisi sana. Hakuna sketi rahisi kushona kama mshazali baada ya kukata. Twende tukashona.